Mbona Mirembe kuna wanaume wengi hivi? Inaonekana wanaume ndio wanaopata changamoto za afya ya akili.
Ndio, yeah, afya ya akili.
Ni kweli kwa nchini kwetu inaonekana kwamba takwimu za hospitali wanaume wengi ndio wanalazwa hospitali, lakini kwa takwimu za duniani zilizotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO, wanawake ndio wanaathirika zaidi na magonjwa ya akili, wanaathirika kwa asilimia 52.4 duniani.
Ndio. Duniani.
Sasa mimi nimejaribu kutathmini kwa nini wanaume wanaonekana zaidi kuathirika kwa nchini kwetu, na ninakuja na nadharia yangu kwamba magonjwa ya akili ni mengi na tunaweka mara nyingi katika makundi 7.
Yes.
Sasa kundi ambalo wengi tumezoea kuwaona kama wagonjwa wa akili nchini mwetu ni wale wanaoingia kwenye psychotic disorders, magonjwa ya akili yanayoathiri uwezo wa mtu kung'amua vitu. Mtu anaonekana kama vile anavunja vitu, anafanya fujo akiwa na kamba, anasema nyoka, anakuwa na tafrani nyingi. Ndio wengi tumezoea kuona katika jamii zetu. Sasa wengi wanaopatwa na hali hizo mara nyingi ni wanaume, kutokana na hata kazi wanazozifanya.